سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، نعم، endelea na darsa, na leo ni sehemu ya ngapi ya darsa yetu? Sehemu ya tano ya darsa. Tumuomba Allah tabarak wa taala tuwafikishe tumalize kitabu Siyam katika kitabu hichi Zaadul-Mustaqni'. Faslun. Leo ni nini? Faslun. Tumeanza na madha? Na alkitab. Tukasema alkitabu ni ismun liish? Liljins, tandarij tahtahu anwa', chini yake kunakuwa kuna aina mbalimbali, ndio tunaita babun, babu kadha, babu kadha. Tumeona babu moja, au sio? Kwa babu hiyo, na chini ya babu kuna kama mlango una mafungamano na kuna vitu vingine vitakavyo vielezewe kwa upambanuzi au kwa kifungu maalum, ndio faslun. Kwa kitabu ilikuwa ni kitabu siyam liljins, tahtahu ish anwa. Tumeanza na babu. Babu ish, tumesoma babu nini? Babu ma yusidu sawm wa yujibu ish al-kaffara. Kwa katika mlango huo chini yake sasa kuna fasl. Qala al-musannif rahimahullah, wa huwa man? Wa huwa Sharafuddin man? Abu an-Naja man? Musa ibn man? Musa ibn Ahmad ibn man? Ibn man? Ibn ish? Ibn Isa ibn man? Bin Salim bin man? ها؟ الحجاوي، ثم ايش؟ المقدسي رحمه الله. ومن جامع في النهار أو ومن جامع في نهار رمضان، na yoyote ambaye atafanya tendo la ndoa katika mchana, fi nahari Ramadhan, katika mchana wa Ramadhani, fi quburin au duburin, katika njia akafanya jimaa au akafanya kitendo hicho. Na jimaa maana yake ni kuichukua tupu ya mwanamume mtu akaingiza katika utupu wa mwanamke, fi quburin, mbele, au duburin. Kwa maana shekhe anataka kuonyesha mtu asiyekajua kwamba kufanya hivyo ni kwenye qubulin, ambao ni sehemu ya siri, maungo ya siri ya mwanamke ya mbele, au duburin, au sehemu ya nyuma ya maumbile ya mwanamke ya siri. Atakayefanya hivyo fa alayhi alqada, itampasa mtu huyo afanyaje? Alipe ile siku, wal kafara, na atoe nini? Kafara. Sawa. Kwa hiyo kipengele hichi shekhe anaonyesha ya kwamba yoyote atakayefanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani, mtu huyo funga yake imefanyaje? Batilika. Kwa jimaa, kufanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani kwa mtu ambaye amefunga, basi funga yake imefanyaje? Imebatilika, imefisidika. Funga yake itakuwa imefisidika, imeharibika. Na shekhe anasema fa alayhi alqada, na itampasa afanyaje? Alipe. Sawa. Kwa hiyo hapa imetajwa waman, na man ni katika sigha al-umum, ni katika sigha za umum za kuenea. Sawa. Liannaha ismu shart, kwa sababu wenyewe ni ismu shart. Sawa. Inaonyesha kwamba ni yoyote aliyefunga au yoyote atakayefanya tendo la ndoa, awe kafunga au kufanyaje kufunga. Ukitizama hii sigha, waman jamaa fi nahari Ramadhan fi qubulin au duburin fa alayhi alqada wal kaffara. Japokuwa fa alayhi alqada inaonyesha kwamba huyu mtu alifunga, hii ni karina. Kwa man haionyeshi kwamba ni wote. Fa alayhi alqada, neno fa alayhi alqada ni karina yaonyesha lazima awe kafunga. Hii ni katika sharti. Vile vile katika shurut lazima awe ni mtu, yani awe ni mtu ambaye funga kwake ni wajibu. Inawezekana mtu ana haja baleghe lakini kafunga, alafu akafanya jimaa, mumkin au ghairu mumkin? Mumkin. Wengine wameoa wakiwa wadogo, wengine wana uwezo kwa miaka 12, 13 kapewa mke na hajafikia ihtilam. Kijana ana mke wake kafunga, lakini kufunga kwake sio nini? Sio wajibu kwa sababu hajabaleghe, akafanya jimaa. Au inawezekana ndio hivyo tena, ibilisi kijana akamuona mtu kakaa vibaya, akamuasi Allah kwa kufanya zinaa, lakini ghairi mukallaf. Sawa, akafanya jimaa. Je, itampasa alqadha walkafara? Haimpasi. Sawa. Lakini vile vile awe mtu huyo, kwa maana katika wale ambao lazima awe inamlazimu saumu, kwa maana msafiri ambaye yuko safarini anaweza kufanya jimaa, na huyo mwanamke pia awe na sifa hizo, si mwanamke mkazi au mwanamke kadha, yani awe msafiri au mwanamke awe na udhuru wa kisheria. Tumeona vizuri eh? Awe na udhuru wa kisheria kwa sababu mtu anaweza kuwa msafiri akakutana na mwanamke si msafiri na hana udhuru. Tumeelewana? Mathalan wasafiri wenda Singida, mkafika sehemu kidogo tupate lunch, wewe umefungua au sio bwana? Na tuyazungumzia haya kwa sababu mtu anaweza ukafanya tendo la ndoa kwa mkeo au kazini, naudhu billahi min dhalik. Kwa tuzungumzia hukma, tuzungumzie maana yake yafaa kufanya hivyo. La. Sasa mtu akatokea akateleza, yeye msafiri njiani, mwanamke si msafiri, yeye ana udhuru wa kisheria. Je, mwanamke hana? Madha alaiha alqadha wa ish walkafara, wa huwa arrajih, pia atatoa kafara mwanamke. Tumeelewana vizuri eh? Sawa sawa. Kwa hiyo sharti nyingine iwe hilo jambo, hiyo jimaa ipatikane katika farji. Tumeelewana? Ndio maana shekhe anagusia vitu hivi, anaonyesha kuna mambo ya ndani mtu unaweza kuona kama kwa nini kataja, Sheikh Al-Uthaymeen amebainisha mtu anaweza kufanya inzal akacheza na mwanamke. Sheikh Al-Uthaymeen anasema akaweka zakari yake kwenye mapaja alafu akateremsha, ish atatoa kafara, saumu imebatilika, tushaona, au sio? Je, kafara atatoa? La. Kwa sababu na anaashiria kuna khilafu wako wanaona la, hii ni shibhu ya jimaa, madamu ametalazzazi na kadha, la ndio maana anataja vitu hivi ishara ila kauli rajih katika khilafu, kwa vile anavyoona Al-Hajjawi au madhhabu ya Imam Ahmad namna ilivyokwenda katika hili. Kwa iwe hilo tendo la ndoa, hiyo jimaa yenyewe ya mtu kuteremsha iwe imefanyika katika nini, qubul au dubur, na si maana dubur ni halal vile vile. Kwa Sheikh ametaja biqat'i an-nazar, kwa kutotazama hukumu yake, kumwendea mwanamke katika dubur hata kama ni wako umemuoa, haramu. Tumeelewana vizuri? Lakini sasa ameitaja pasi na kutazama hukumu yake halali au haramu, lakini hukumu yake inafahamika kwamba ni nini, haram. Kwa hata mtu kama atafanya hivyo kwa njia ya nyuma, fa alayhi alqada, itampasa afanyaje? Alipe. Kwa hiyo li'annahu afsada sawmahu alwajiba falazimahu alqada kasala, kwa itampasa alipe kwa sababu ameharibu saumu yake ambayo ni wajibu, itampasa alipe kama vile swala. Wa hadha huwa alladhi alayhi jumhuru ahli alilmi, na hili ndio ambalo wako nao jamhur ya wanawachuoni. Wanawachuoni wengi wamekwenda katika hilo. Wa dhahaba ba'd ulamai ila anna man afsada sawmahu amidan biduni udhrin fala qadaa alayhi, walaysa adamu alqada'i takhfifan lakinahu la yanfa'uhu alqada'u. Na wamekwenda baadhi ya wanawachuoni kwamba huyu hatakuwa na qada, hatolipa hii siku, hana qada, kwa sababu yoyote atakayeacha, sawa, kwa maana atakayeacha saumu yake maksudi, hana udhuru wowote akaacha saumu, huyu hana qada, hatolipa. Walaysa adamu qada, na si kwa maana kule kutokulipa takhfifan lahu, kwamba eti maana yake kwamba kama vile ni msamaha au kadha au kapunguziwa kafanyiwa sahal katika hilo, la, lakinahu la yanfa'uhu alqada. Maana yake nini? Kulipa hakumnufaishi. Na hii ni misimamo ya baadhi ya ulama. Ukienda katika tafsiri al-Allama al-Bassam wanawachuoni rahimahullah katika masala ya sala, anasema mtu ataacha sala kwa udhuru, hana udhuru wowote akaacha sala, la qada. Kwa maana hata ukiswali huna utafanyaje? Utachokipata wewe inakupasa ufanye nini? Al-istighfar. Mtu akakaa hana udhuru wote, kakaa tu mpaka sala ya dhuhuri ikatoka, atailipa au hailipi? Jumhurul ulama atailipa, pamoja akapata dhambi lakini atailipa. Baadhi ulama wanasema hapana, dhambi anazo na hana malipo, na huko kutokulipa ni uqubatan lahu, ni adhabu kwake yeye, kwa sababu haitokubaliwa, haitomnufaisha alqada. Tumeelewana? Wa ila hadha dhahaba Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Na katika hili ndio Sheikh al-Islam yeye amerajihisha kwamba mtu atakayefanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani, tumeelewana vizuri, kwa maana amidan, amekusudia kabisa kufanya hivyo na hana udhuru wowote, kwa maana hana udhuru wa kisheria, labda ni msafiri maksudi kama kufanya tendo la ndoa, mtu huyu funga yake imebatilika, itamlazimu tu kafara, lakini qadhaa nini hana, kwa sababu qadhaa haitomfanyaje, haitomnufaisha kulipa, na itakuwa yeye atakiwa tu atubie kwa Allah tabaraka wa taala.
Sawa? Wallahu a'lam. Wallahu a'lam, qauli rajih ambayo ina nguvu kwangu baada, yani kwa kutazama kauli za wanachuoni, kauli ya jamhur, mimi naona ina nguvu kwamba itampasa afanyaje, alipe, na ndiyo madhhabu ya Al-Hajjawi katika kitabu hichi. Kwa hiyo atailipa ile siku kama vile swala pia. Kauli rajih indi, wallahu a'lam, wal ilmu inda Allah, itampasa mtu sala aliyoiacha kwa makusudi ailipe pamoja na dhambi, atubu kwa Mola wake. Wal kafara, na kafara. Tumeelewana hapa? Wa in jamaa duna alfarji, na kama atafanya jimaa isiyokuwa tupu, fa anzala, kama tulivyosema, kwa maana mtu anaweza, sawa, akafanya jimaa. Sheikh Al-Uthaymeen anasema ayujamia baina fakhadhai imraatihi, mtu akafanya tendo la ndoa lile, lakini akaiweka dhakari yake, uume wake baina ya mapaja mawili ya mwanamke wake, yani mkewe, sawa, na akateremsha. Tumeelewana? Na mtu anateremsha kwa sura hiyo. Wa an Ahmad riwaya annahu talzamuhu al-kaffara, kwa kuna riwaya moja, wa an Ahmad riwayatun, na kwa Ahmad kuna riwaya annahu talzamuhu, sawa, al-kaffara, mtu huyu tamlazimu nini? Kafara. لأن الإنزال موجب للغسل فكان موجبا للكفارة كالجماع. Tumeelewana vizuri eh? Haya, tutamaliza mwisho kwa maneno kwanza eh? Wa in jamaa duna alfarji, kama tulivyosema eh? Mtu anaweza kuweka kwenye mapaja mawili ya mwanamke dhakari yake, fa anzala, akateremsha, akatoa manii, au kanat almar'atu ma'dhuratan, au akawa mwanamke ana udhuru, au in kanat au kanat haya, au in kanat almar'atu ma'dhuratan, au ikawa mwanamke ana udhuru, mwanamke labda ana udhuru, aumwa mathalan, anyonyesha, mjamzito, yafaa kumwendea mwanamke mjamzito? Haifai matendo la ndoa, yafaa. Kwa hiyo ana udhuru, hafungi miezi, ana miezi 7 8 kadha, hata kama mwezi mmoja, lakini mwanake hawezi labda yeye na kufunga kwa msumbua, anaumia. Kwa hiyo ana udhuru, wewe huna udhuru mathalan, ndio sheikh atakueleza eh? Au in kanat almar'atu ma'dhuratan, au jamaa man nawa as-sawma fi safar fi safarihi, au jamaa man nawa as-sawma fi safarihi, sawa, au amefanya tendo la ndoa na yule ambaye nawa sauma, au jamaa, naam, au amefanya tendo la ndoa man, yule mtu ambaye nawa sauma, amenuia nini? Funga, sawa, fi safarihi, lakini akafanya tendo la ndoa hilo katika safari yake, aftara wala kafara. Tumeelewana? Au jamaa man nawa sauma, au akafanya tendo la ndoa yule ambaye nawa sauma, amenuia saumu fi safari, katika safari yake. Sawa, labda nirudie maneno, kwa maana kuna mtu mwingine asafiri, lakini akaona ni hii safari nafunga. Watu hao Tanga, Singida, labda Babati hiyo 11 hiyo, kwa sehemu mkapoa kidogo, kama una ahali yako babu we, mmenuia kufunga, lakini ukatatizika, nafsi ikatatizika, mtu akafanya tendo la ndoa, aftara, aifanyaje? Wala ish wala kafara. Kwa nini? Kwa hiyo wakati alipokuwa msafiri kufunga sio nini? Sio wajibu. Tumeelewana eh? Au Sawa. Naam. Sasa turudie kwa sababu naona kitabu huku mimi kwenye nini imeandikwa au kanat almar'atu ma'dhura, lakini nahisi hii itakuwa si sahihi. Wa in kanat, si ndio kwani hivyo hivyo? Au in kanat almar'atu ma'dhura au jamaa man nawa as-sawma fi safarihi, au jamaa man nawa as-sawma fi safarihi aftara. Vitabu vingine vinasema ndio kitabu kimoja. Naam. Sawa. Maana hapa maneno yake sasa haya shekhe, au in kanat, au in kanat almar'atu ma'dhur, au ikiwa mwanamke ana nini? Ana udhuru. Sheikh Al-Uthaymeen anaeleza kipande hicho kwa maana kama mwanamke atakuwa hana udhuru, kama mwanamke atakuwa hana udhuru na akaruhusu au akakubali kufanya tendo la ndoa likafanyika na mume, maana yake naye pia mwanamke, sawa, mwanamke huyo itampasa nini? Itampasa alqadha wa ish wal kafara. Lakini kama itakuwa mwanamke maana yake ni maadhura, maana yake hana kitu, au sio bwana? Mume ndo ambaye itamlazimu, mume ndo ambaye itamlazimu. Ndio makusudio ya kipande hicho, Allahu aalam. Tumeelewana mpaka hapo ha? Kwa hiyo aliyokuwa msafiri kanuia safari, kanuia funga, yupo safarini kanuia funga, ahali yake wakafika njiani wakafanya tendo la ndoa. Leo unaona kama ghairi mumkin, labda kwa sababu watu wasafiri na magari, lakini zamani watu wanangamia wao, watu wana vile vijibanda vile vimetegwa kwenye mnyama, watu waweza kukaa nyuma kule wakataladha. Au masala ya watu porini, waweza ukazidiwa ukashuka porini mkaangusha kigodoro. Ni safara ya zamani, mwezi mzima mtu enda na ngamia, watu wasafiri, lakini mwezi mzima utakaa babu. Pengine waweza ukazidiwa njiani. Umeelewana? Kwa hiyo usiweze kuona kama vile yawezekana, kama usitazame ulimwengu wa kisasa, tazama zamani basi. Na sasa hivi inawezekana kama mna private car, au sio bwana? Inawezekana upo na ahli yako na nini, watu wawili katika sehemu vio venyewe tinted hivi, mkaonekana mmepaki tu, kumbe mtu hapa anangoja bababwe utakuja kulipa hiyo funga, ngoja tufungue, au sio? Wa in jamaa fi yawmaini, sawa, na kama mtu atafanya jimai fi yawmaini, katika siku mbili, au kararahu au kararahu au kararahu fi yawmin walam yukaffir, au akakariri kufanya tendo la ndoa katika siku moja, walam yukaffir, na asitoe kafara, fakaffaratu wahidatun fi thaniya, basi kafara moja, sawa, katika ile ya pili, wa fil ula ithnatani, sawa, wa fil ula, sawa, wa fil ula na fil ula, kwa maana fi thaniyati wa fil ula, ambazo sasa itakuwa ni ithnatani. Ngapi hizo? Mbili. Fakaffaratu wahidatun fi thaniya wa fil ula ithnatani, sawa. Yani nini makusudio yake? Sheikh anasema, tutarudia, atakayefanya tendo la ndoa katika siku mbili, yani siku mbili, leo kafanya jimaa, sawa, fi yawmain walam yukaffir, kwa leo kafanya alafu hakutoa kafara, kesho jamaa akafanya tena, tumeelewana? Au huyu bwana karara fi yaumin, Amefanya tendo la ndoa kwa siku mara mbili. Fakafaratun wahidatun fi thaniya. Fi thaniya yani katika hii hali ya pili. Tuelewane vizuri. Wa fil ula thnatani. Ndio maana yani kusoma kitabu kunahitaji umakini sana, otherwise uelewi. Fi thaniya, katika hii hali ya pili, yani umefanya tendo la ndoa sasa hivi, alafu kakariri labda ilikuwa saa 6, ukakaa mzee tena kafara ishakulazimu hapo, ikafika saa 10 ukafanyaje? Ukafanya tena fi yaumi. Je, huyu kafara zake mbili au moja? Umeelewa eh? Na anasema fakafaratun wahidatun fi thaniya, ni kafara moja fi thania, yani katika hili jambo la pili, huyu aliofanya mara mbili kwa siku hii moja atatoa kafara hii. Si maana kwa ulifanya mara kwanza kafara yake, kwa ulifanya baada ya dhuhur la asr tena ukarudia kafara ya pili, la, huyu kafara yake itakuwa hii moja. Wa fil ula, na ile hali ya mwanzo, ay fi halati ula thnatani, kwa sababu ulifanya leo alafu na kesho ukafanya tena. Kwa hiyo kafara zako itakuwa hizi mbili, kwa sababu itakuwa wewe kila saumu kwa siku moja inajitegemea. Kwa siku ya kwanza uliyofanya kafara iko pale pale, jamaa ukawa tena huelewi au kama ndo mgonjwa umezidiwa, siku ya pili ukafanya tena, kafara zitakuwa ngapi? Mbili. Umeelewa eh? Wa in jamaa fi yawmain, hii hali ya kwanza, au kararahu fi yawmin, hii hali ya ngapi? Ya pili. Walam yukaffir, na asitoe kafara, asitoe kafara katika hali zote mbili. Kwa maana ile siku mbili ya kwanza hakutoa kafara na akaja akafanya mara ya pili. Sasa je, yani ana kitu anakitaka shekhe akieleze. Je, ata kafara yake zitakuwa mbili au moja? Unaelewa kidogo eh? Sawa? Kafara zitakuwa mbili au moja? Kwa sababu siku ya kwanza kufanyaje? Lam yukaffir, alafu akafanya jimai siku ya pili. Tumeona vizuri? Je, atafanyaje? Atatoa kafara moja au atafanya kafara moja au mbili? Kwa sababu mwanzo wa kufanya kafara na siku ya pili akafanya kwenye hali hii, hii ni halatul ula. Muallif amekwenda kwamba zitakuwa kafara zake ni hizi thnatani, mbili. Na huyu naye kafanya tendo la ndoa ndani ya siku hii moja, jimai mara mbili kwenye siku hii, labda kwenye saa 4 mtu akafanya jimaa ya asubuhi na hasitoe kafara, au kwa maana hajatimiza kafara yake. Kwa mfano kwa wakati wa kileo hakuna masala ya raqaba inafahamika, yani si maneno yote Allahu a'lam, lakini watu hawana raqaba kama kuwa watumwa na pinga kadha. Kwa itakuwa ni funga miezi miwili mfululizo, ambalo hili hutolitimiza mpaka baada ya Ramadhani au nini au itaam. Sasa kuna mwingine hawezi kufunga miezi miwili, hiyo Ramadhani yamtumbua. Kama Ramadhani baba hakuweza kuvumilia, pia ataka kumwendea mke. Kwa kuna wengine wagonjwa mpaka wengine walifikia kuuliza baadhi ya mashayikh, mtu anaona asafiri, yani atunge safari ile mchana wa Ramadhani, sababu hawezi kukaa na mke kampitia pitia kaingia hapa mchana wa Ramadhani, ila huyu bwana yani yakurubia hapa tendo la ndoa. Sasa vipi aweza safiri? Kwa sio mchezo mza Ramadhani yote anta fi safar maa zawja fi jambi kidha, mke yuko hapa unasafiri ni kisa sijui atakuja kulipa nini. Allah a'lam, lakini sidhani, kwa sababu vinginevyo huyu hatafunga milele. Hatafunga atafunga nini sasa? Kama hiyo Ramadhani ambayo kuna hali Allah anaiweka ya ule moyo Kutulizana, unaweza kumwona hali yako mchana, wala usijali, mkala kitanda kimoja kupumzika baada ya dhuhuri. Hukuweza hayo miezi mingine watu tena ndio chambo cha hivi mashetani yamefunguliwa, utafunga kweli? Kwa hiyo ala kulli hal, sasa mtu inawezekana hawezi miezi miwili, kwa kinachomlazimu nini? Ni kulisha maskini 60. Kwa hiyo siku ya kwanza aliyofanya mathalan kama mtu sawa, mwingine ana uwezo, inawezekana siku ile akashalisha maskini 60, labda kwenye kufuturu tu akatafuta sehemu kuna tulabu kama pale mathalan hapa kwetu BAKWATA pale vijana maskini, akawachukua 60 akawafuturisha mashallah na kadha. Sasa hakufanya hivyo mathalan, kwa uwezo anao hakufanya. Siku ya pili akaja akafanya tena tendo la ndoa. Kwa hiyo anachokiweza ni kulisha maskini 60. Sasa atafanya mara mbili au moja? Ndio Sheikh anasema ish snatani. Huyu kwa zile siku mbili. Yule ambaye sasa siku ile ile kafanya labda asubuhi hajafanya, hajalisha maskini 60, na obvious maana itakuwa haiwezekani, maana watu wengi labda wamefunga, labda atafanya kwa jioni, lakini akaja akafanya tena baada ya asr tendo la ndoa. Je, litakuwa mbili au moja? Moja. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu wa hali ya pili alipofanya lile tendo la ndoa kama ni asubuhi kwenye saa 4 alishafanyaje? Alishafungua. Na siku ile maana yake inampasa alqadha kwa madhhabu hii. Kwa hiyo maana alipofanya tena akafanya tena hali ya kuwa nini? Ipo hana ulazima wa kufunga, hata kama atajizuilia al-imsak kwa sababu mchana wa Ramadhan, sababu atakujizuilia kwa wale waliokwenda katika madhhabu kwamba mtu huyo atafanyaje? Atajizuilia, japokuwa Sheikh Al-Uthaymeen anaona kujizuilia hakuna nini? Hakuna faida, kwa sababu funga yake itafanyaje? Shabatilika. Lakini kuna kujizuia kama heshima ya Ramadhan. Kwa huyu maana yake itakuwa kafara yake ni hii, ni moja. Wa in jamaa thumma kaffar. Sawa? Na kama atafanya tendo la ndoa kisha atafanyaje? Kisha atatoa kafara. Wa in jamaa, na kama atafanya tendo la ndoa atafanya jimai fi thumma kaffar, kisha akatoa kafara. Thumma jamaa fi yaumihi, sawa, kisha akafanya tena jimai katika siku ile ile alofanya jimai akatoa kafara. Fakafaratun thania, kafara yake nini? Ya pili. Hii ni hukumu. Kwa hiyo kama kuna rakaba ni jambo rahisi, au sio bwana? Maana umefanya asubuhi, unao watumwa wako 10, mmoja haya huru, ushatoa kafara, hujatoa? Ushatoa. Kwa mtu la asiri akafanya tena, atoa au hatoi? Fakafaratu ايش thania, huyu atatoa kafara ya pili. Sawa? Sheikh anasema kwa nini? Kwa sababu madhhabu ya Sheikh yajibu ايش al-imsak. Kwa hiyo akenda akafanya tena, akafanya intihak katika yani amefanya intihak hurmat Ramadhan, ameivunjia heshima Ramadhan, kwa huyo atatoa tena kafara. Sheikh Al-Uthaymeen anarajihisha kauli hii, anasema kwa makusudio hii fatawa hii ni kuwatia adabu watu. Na kama mtu ana watumwa wake 15, kwa asubuhi akafanya akamwachia mmoja, au sio? Kwa akaona haya tena akashinda afanya. Sasa kama itakuwa hivi akirudia tena kafara, hii itakuwa ni aula kuwazuia watu kutokufanya mchezo. Tumeelewana vizuri eh? Umeelewa? Wa in jamaa thumma kaffar, sawa, thumma jamaa fi yawmihi. Na kwa nini amelitaja hili? Kwa sababu la mwanzo liko wazi, na yule wa siku mbili, kama utafanya siku ya kwanza alafu ukatoa kafara, ukaja ukafanya siku ya pili, itabidi utoe kafara nini tena, bila shaka, sababu ya mwanzo ulishafanya ukafanya tena ukarudia uasi kwa siku nyingine. Kadhia ipo ndani ya siku moja. Kadhia ipo ndani ya nini? Ya siku moja. Kwa iko ndani ya siku moja, ndio maana kuna khilafu baina ulama.
Kama vile mtu ambaye kafanya tendo la ndoa na mkewe baada subuhi, asioge janaba, sawa, asioge janaba, yuko nyumbani akafanya shughuli kadha, ikafika saa 6 labda akafanya tena tendo la ndoa na mkewe, atakwenda kuoga josho mara mbili au moja? Mara moja. Umeelewa? Lakini kama atafanya asubuhi akaoga, akaja akafanya tena, ataoga haogi? Ataoga tena. Hivi ndio viasi vya maulama wanakwenda hivyo. Tumeona vizuri. Kwa hiyo kwa kauli hii, sawa, thumma jamaa fi yawmihi fakafaratu thani, atatoa kafara ya pili kwa sababu alishatoa kafara. Sawa. Naam. Kwa hiyo tumesema huu ndio msimamo wa Sheikh. Sheikh Al-Uthaymeen ana maelezo anayatoa. Wakila, yani baada ya msomo huu wa Sheikh kumesemwa vile vile la yalzamuhu illa kafaratun wahida. Nani huyo? Yule mtu alofanya siku ya kwanza tendo la ndoa asitoe kafara. Akitoa kafara siku ile, akifanya tena itabidi atoe nini? Kafara nyingine. Unaelewa vizuri? Lakini kafanya leo alafu hakutoa kafara, kama hakutoa mtumwa, mathalan mtu anaotumwa hakutoa, akaja akafanya siku ya pili, sawa. Je, huyu mtu itatosheleza tu kutoa kafara ile siku ya pili na itosheleze na ile ya mwanzo? Hii ni sehemu ya khilafu kwa wana wachuoni. Kwa hiyo Al-Hajjawi na madhhabu ya Ahmad, wengi katika madhhabu ya Ahmad wanaona kafara itabidi ziwe hizi mbili. Lam yukaffir, muwe makini, hakutoa kafara huyu. Alitoa kafara siku ya kwanza, hili liko wazi, itabidi siku ya pili akifanya atoe nini? Tena kafara. Huyu hakutoa kafara. Kwa Sheikh Al-Uthaymeen anasema waqila la yalzamuhu illa kafaratun wahidatun, haitomlazimu isipokuwa kafara moja, idha lam yukaffir anil awwal, lakini kama hakutoa kafara ile nini ya mwanzo. Wa huwa wajhun fi madhhab al-Imam Ahmad. No, ni sura, yani ni njia fulani au ni kauli katika nini, katika madhhabu ya Imam Ahmad. Wa huwa madhhab Abi Hanifa, nao pia ndio madhhabu ya nani? Ya Abi Hanifa. Wadhālika li'annaha kaffaratun min jinsi wahid faktufiya fiha bikaffaratin wahidan, kwamba kafara ni jinsi moja, kwa imetoshelezwa, kumetoshelezwa kwaye kafara moja. Kama lau halafa ala aymanin mutaaddidin wa lam yukaffir. Sawa, kifano mtu atabu, wallahi mimi nitafanya akaapa viapo vingi kisha asitoe kafara. Fa innahu idha hanatha, akikhalifu kile kiapo, fi jamiiha, katika viapo vyote vile alivyoapa, fa alayhi kafaratun wahida, itampata kafara hii moja tu. Lakini Sheikh Al-Uthaymeen anasema ama kuziua nafsi, umeua mtu sasa hivi baadaye ukaua tena, Sheikh Al-Uthaymeen anasema katika nafsi itabidi kafara ziwe nini? Ziwe, yani ziendane, kwa sababu pale ni nafsi, kila nafsi watakiwa ufanyaje? Utoe kafara. وهذا القول وإن كان له حظ من النظر والقوة لكن لا تنبغي الفتية به لأنه لو أفتي به لانتهك الناس حرمات الشهر كله. Sawa? Sheikh anasema wa hadha alqawl, hiya kwamba yule ambaye hakutoa kafara siku ya kwanza alofanya jimaa akaja akafanya tena siku ya pili, kwamba huyu itamtosheleza kafara moja. Sheikh Al-Uthaymeen anasema hii ina nguvu kweli, japokuwa msimamo wa shekhe Kafara ngapi itakuwa mtu huyu? Mbili. Huyu ambaye siku ya kwanza akafanya tendo la ndoa hakutoa kafara au hakufanya kafara, siku ya pili akafanya tena. Msimamo wa mtunzi Al-Hajjawi, kafara zitakuwa ngapi? Na tumesema wako wanawachuoni walikuwa na ni riwaya kwa Imam Ahmad na madhhabu ya Ahmad, kafara moja tu itafanyaje? Itatosheleza. Sheikh Uthaymeen anasema hii ina nguvu kauli hii, lakini haitakiwi kauli hii, sawa eh? Wala lakin la tanbaghi al-futya bihi li'annahu law uftiya bihi lantahika au lantahaka an-nas hurmati ash-shahr kulli. Kuna baadhi ya watu watavunja heshima ya mwezi wote. Kwana kama kashafanya siku ya kwanza, kwa afanya Ramadhani yote anafanya hajatoa huyo kafara moja tu. Tumeelewa? Kwani kuna watu sio mchezo, hawajielewi, hawapendi hasa kwa kufunga. Kufunga kuna ugumu na mtu mwingine hajiwezi. Kuna watu wapenda kula, kwa sikala baada ya isha, lakini pia kuna vyakula kwenye friji saa 6 za kaamka. Kuna watu kule kula wakupenda. Kwa hiyo kukaa toka alfajiri mpaka 12 hajala wanataka. Au kama tendo la ndoa ndo kama kuna watu wagonjwa. Kwa maana yake mtu akishakasia fatawa hii, basi Ramadhani ikiingia pub kesho ajipiga vyombo asubuhi au mchana, alafu aendelea mwezi mzima ajipiga tu mchana, alafu akifika mwisho yeye na mkeo anatoa kafara hii moja. Kwa hiyo kauli hii ya kwamba kafara mbili, hii fatawa hii wanasema ulama, hii fatawa Sheikh Al-Uthaymeen, kwa sababu kuna wakati fatawa zakaitoa kwa maslahi. Kwa Sheikh Al-Uthaymeen anasema kama utafutu kumwambia mtu inakutosha tu kafara moja iwe siri. Sheikh Al-Uthaymeen anasema mpe fatawa hiyo mtu siri, na mtu unamuona mtu huyu ana wajhi mzuri. Lakini kuna watu ukiwapa yalla bil afia wenyewe wasema ndio afanye siku 20 zote au 30 zote, anafanya tu kafara moja. Kwa hiyo mpaka hapa tunaona kauli yenye nguvu ni kwamba mtu ambaye amefanya tendo la ndoa na mkewe kwa siku mbili mfululizo, ile ya kwanza hakutoa kafara, mtu huyu itamlazimu kafara ngapi? Mbili. Hii ndio fatawa ya wazi wapewe watu. Tumeona vizuri eh? Na aliyefanya siku ya kwanza akatoa kafara, naam, siku ya pili akafanya pia atatoa tena kafara tena. Ama yule aliyofanya kwa siku moja, sawa eh? Aliyofanya kwa siku moja mara mbili, kama mara mwanzo alifanya akatoa kafara akaachia huru mtumwa, akaja akafanya tena, hatoi kafara kwa sababu siku ile ilikuwa ni siku gani? Kashafungua. Tumeona vizuri eh? Ama akafanya mara ya kwanza asitoe kafara, akaja akafanya tena mara pili siku ile ile, yamtosha kafara hii moja. Sawa eh? Wakadha, hapo tumeelewana ikhwa. Wakadha man lazimahu al-imsak idha jamaa. Wakadha huko wakadhalika huko wakadha, kwa nini? Sawa. Wakadhalika man lazimahu au wakadha ina maana sawa vile vile. Na ni hivyo hivyo yule ambaye imemlazimu al-imsak, kujizuilia, idha jamaa, akifanyaje? Akifuata la ndoa. Sawa? Kwa maana msimamo wa Sheikh tumeona toka mwanzo Al-Hajjawi, sawa, kwamba mtu ambaye wakadha man lazimahu al-imsak idha jamaa, ay wakasaim alladhi karrara al-jimaa au fa'alahu marratan wahida, man lazimahu al-imsak idha jamaa, hadha lahu suwar minha. Naam. Wakadha man lazimahu al-imsak, yani hivyo hivyo kwa maana itampasa hayo tuliyoyataja yule ambaye imemlazimu kujizuilia idha jamaa, atakapofanya ndoa. Sheikh Al-Uthaymeen ana sasa anabainisha kuna sura mbili. Kuna al-imsak katika ile hali tumeitaja mwanzo, itapokuja baina mchana wa Ramadhani. Tumeona vizuri.
Tumeamka saa 5 tuwasikia jamani jana kumekuja taarifa kadhi anasema au muhusika kutangaza mwezi jana mwezi ulionekana. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi watu wataka kufanyaje? Kujizuilia. Huyu akifanya sasa jimaa, huyu itamlazimu nini? Kafara. Japo kwamba tumeona pana khilafu itapokuja baina siku hii inalipwa au hailipwi. Tumeshataja nyuma eh? Lakini tueleze swala la kafara sasa. Kwa Sheikh Al-Uthaymeen anasema aliyojizuilia kwa sura hii, kwa sababu hapa ni wajibu kujizuilia baada ya kuja baina mchana wa Ramadhani, watu wote watakuwa kujizuilia kwa wajibu, wasile wasifanye matendo ya kupunguza saumu. Sasa kuilipa na kutoilipa ndio kuna nini? Kuna khilafu tumetaja nyuma. Kwa huyo alijizuilia kwa sura hii, mtu huyu itamfanyaje? Akifanya tendo la ndoa itamlazimu nini? Kafara. Lakini kuna aliyojizuilia labda kaingia mjini katoka safari, kwa madhhabu ya shekhe aliotoka safarini akaingia mjini kwake mchana wa Ramadhani, atakiwa afanyaje? Ajizuilie. Tumesoma nyuma jamani, mkumbuke wa jamaa, mkumbuke. Lakini tumesema madhhabu ya sawa haimnufaishi nini? Kujizuilia. Sheikh Al-Uthaymeen anasema aweza akamalizia tu, sababu mtu huyu leo alikuwa katika nini? Katika ruhusa ya kula na kufanya yanofunguza, sababu alikuwa msafiri. Kwa hiyo ndio maana Sheikh kaeleza hivi, kwa sababu madhhabu ya Al-Hajjawi, mtu ambaye ametoka safari au mwanamke asubuhi alikuwa mgonjwa baadaye akapona. Kwa asubuhi alifungua, baadaye akajiona mzima, labda alilegeza kadha hivi, akaambiwa anywe kitu akanywa, baadaye ikapata nguvu vizuri. Kwa madhhabu ya Sheikh huyu pia atajizuilia, japo tumesema kauli raji hakuna haja ya kujizuilia, sababu hajavunja heshima ya nini? Ya Ramadhan, yeye alifungua kwa udhuru wa kisheria. Kwa huyu anajizuilia kwa sura hii kwa msimamo wa shekhe, labda msafiri pia akifanya tendo la ndoa itampasa nini? Kafara. Kwa hili si sawa. Kwa Sheikh Al-Uthaymeen hapa amepinga msimamo huu na ndio sahihi. Madamu mtu alijizuilia kama ndio huo msimamo wa shekhe, sawa, kwa sababu alikuwa msafiri akaingia mjini akaamua kujizuilia, akifanya tendo la ndoa, huyu mtu hana kafara, kwa sababu siku ile ilikuwa ni siku atafanyaje? Kashafungua, alikula safarini kwake, alifungua. Tumeelewana vizuri eh? Au kama ni asubuhi mtu alikuwa aumwa akalegeza, tumeelewana, akafungua akala, baadaye akapata nguvu mchana akajizuilia, kufika la asri mkewe labda mjamzito ana udhuru wa kufunga, akapata tendo la ndoa, atatoa kafara huyu? Kauli raji hatoi nini? Kafara. Hata kama ingelikuwa kwa msemo wa Sheikh kwamba ni wajibu kujizuilia, japokuwa tumesema pia si wajibu kujizuilia kwa sura hii. Sidhani kama elewa, taka umakini sana kuelewa. Alafu lazima mtu uoanishe darsa za nyuma. Kama mtu huelewi sana, uchukue rekodi urudie darsa. Murajaa ni kurudia wakati mwingine nyumbani wasikiliza darsa. Tumeelewana vizuri? Ili zile kauli za nyuma tunapokwenda, kwa sababu hapa pana msimamo wa shehe katika jambo, inawezekana hana hoja zenye nguvu, twampinga msimamo wake au apingwa na wanachuoni, na wale waliompinga tunaona sisi wana kauli, yani wana hoja katika hilo, kwa tunakuwa tumemkhalifu. Kwa pia yale masala yanayokuja mengine furuu katika mambo yanakuwa tumkhalifu kwa namna nyuma tulivyopita. Tumeelewana? Wakadhama lazmahu al-imsaku. Tumesema imsaku iko za aina hizi jamani mbili. Alijizuilia kwa sababu imekuja baina ya kwamba Ramadhani jamani imeingia na ni mchana, hapa lazima kujizuilia. Tumeelewana vizuri, lazima kujizuilia. Na kuna yule ambaye amejizuilia kwa maana labda alikuwa ni msafiri huko, alikula kufika mjini bado mchana wa Ramadhani akajizuilia katika sura hii. Tumesema sio lazima huyu kujizuilia, lakini msimamo wa Sheikh ni lazima kujizuilia kwa akifanya tendo la ndoa. Sawa? Waman jamaa wa huwa muafa, na atakayefanya tendo la ndoa hali ya kuwa nini? Hali ya kuwa yani ni mzima, ana afya yake. Thumma maridha, kisha akapata maradhi. Sawa? Au junna, au akapata umajununi, au safara, au akasafiri, lam tasqut, haitofanyaje?
Haitodondoka nini hiyo kafara. Wakadha man lazimahu al-imsaku idha jamaa. Hichi kipengele cha nyuma, kipengele hichi ni haya ya nyuma ya al-qadha wal-kafara tushaeleza, lakini tumeeleza sura ya imsak hapa. Tumeelewana vizuri eh? Tumeeleza sura ya nini jamani? Ya imsak. Tumeelewana vizuri eh? Kipengele cha pili chaanza waman jamaa wa huwa muafa, aliyefanya tendo la ndoa hali ya kuwa yani ana afya yake mzima, mchana wa Ramadhani mtu ana nguvu zake akafanya tendo la ndoa, thumma ish thumma maridha, lakini ifika saa 10 jamaa akapata maradhi taabani hoi. Kuna watu wengine labda mapresha ukadha chani. Je, tutasema jamani ya maradhi yamefuta lile alilofanya asubuhi aliyokuwa mzima? La, kafara iko pale pale. Tumeelewana vizuri eh? Yaani kama ulivyoumwa asubuhi, kama ungeumwa asubuhi alafu ukaenda ndoa hali ya kuwa ulikuwa mgonjwa, sawa eh? Basi inawezekana ulikuwa mgonjwa huwezi kufunga kwa tendo la ndoa alafu ukapona, hayo kesi nyingine. Ulifanya mwanzo hali ya kuwa nini? Umefungua kwa udhuru, lakini asubuhi ulikuwa mzima ukafanya tendo la ndoa, kufika saa 10 taaban, ndio Sheikh atakueleza hali hii. Au junna, au kwa tendo la ndoa mtu ana akili zake, muafa, yani amesalimika na maradhi na akili, kufika jioni mtu nini? Kawachizi, majunun eh? Au safara, au asubuhi alikuwa manake mkazi yuko, akafanya tendo la ndoa, kufika saa 7 kapata safari. Usiletee mambo yako, lakini pia si safari imetokea, kwa hiyo leo ilikuwa vile vile Allah akakadiria tumfungue. La, madamu asubuhi ulikuwa ni muqim na ukafanya tendo la ndoa hilo, baadaye ndio safari ikatuka, lam tasqut. Katika hali hizi tatu zote tulizitaja, kafara haitofanyaje? Haitodondoka, yani haitomuondokea, lazima atatoa kafara. Wala tajibu alkafaratu bighairi aljimai fi siyami Ramadan, na haitopasa, yani haipasi kafara nini? Bighairi aljimaa, yani kwa isokuwa tendo la ndoa, kwa maana mengine yote yanayofunguza haipasi kafara isipokuwa jambo hili moja tu la jimaa fi siyami Ramadan. Kisha sharti nyingine katika hiyo nini? Siyami Ramadan. Kwa maana inawezekana unafunga ya lazima ya nadhiri. Tumesema mwanzo kule jamani katika mukaddima wetu, funga za lazima inaweza kuwa imma Ramadhan au funga za kafara au funga za nini? Za nadhiri. Kwa kama funga ya kafara au ya nadhiri ukafanya jimaa mchana wake, utailipa kwa sababu ilikuwa si lazima, maana deni bado lipo. Lakini je, utatoa kafara? La, kwa maana kafara hasa ni kwa mwezi mchana wa mwezi wa nini? Wa Ramadhan. Tumeelewana jamani eh? Wa hiya itqu raqabatin fa in lam yajid fa siyamu shahrayn mutatabi'ain fa in lam yastati' fa it'amu 60 miskina fa in lam yajid saqatat. Na hiyo kafara ni nini sasa ielezea? Ni itqu raqaba, ni kuachia huru mtumwa, shingo, kwa maana kuachia huru mtumwa ambaye ni mtumwa mu'min. Fa in lam yajid, kama hana mtu hakupata, fasiyamu shahraini mutatabi'aini. Fa in lam yastati', mtu hakuweza, fa it'amu 60 miskina, atakiwa alishe maskini. Tulitoa ufafanuzi, awe ni maskini kwa maana ya maskini au maana ya nini? Ya fakir.
Rejeeni nyuma, tumeelezea fakiri na maskini ala madhahibi al-arba'a. Kwa iwe ni maskini iwe ni fakiri, madamu hajafikia katika sehemu ya utajiri afaa kulishwa mtu huyo. Kwa hiyo fa in lam yajid, kama hakupata mtu sasa hana uwezo wa kulisha maskini 60, saqatat, kafara itafanyaje? Itadondoka. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha fattaqullaha mastata'tum inna ad-dina yusrun. Sawa? Na hili lilitokea, kuna dalili. Yule mtu aliyokuja kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, nimeangamia ya Rasulullah, halaktu ya Rasulullah. Mtume sallallahu akamuuliza ni kitu gani kimekuangamiza? Akamuuliza Bwana Mtume, mimi nimemuingilia mke wangu mchana wa Ramadhani. Naam. Bwana Mtume sallallahu akamweleza jambo la kwanza, kuachia huru nini? Mtumwa. Yule bwana hana. Kufunga miezi miwili mfululizo, yule bwana akasema siwezi. Yule bwana Mtume, ulisema maskini 6, 60. Akamwambia sina uwezo, siwezi, sina uwezo kamwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na kasha la sadaka la tende, akamwambia sawa kwamba haya, khudh hadha tasaddaq bih. Mtume akamwambia chukua basi hili kasha la tende, hili sadaka limekuja, katole sadaka, katasaddaq. Yule bwana sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, a'la afqar minni ya Rasulullah, yani sadaka nikaitoe kwa mtu fakiri kuliko mimi, yani yuko maana yake. Allahu almusta'an. Fi riwaya Bwana Mtume katika sehemu alizocheka mpaka ikaonekana meno yake ya magoge ni sehemu hii. Na riwaya imekuja Bwana Mtume, simuoni baina ya jabali hizi mbili mji huu mtu maskini kuliko mimi. Nikatoe sadaka na ndio sallallahu alayhi wasallam akamwambia at'imhu ahlak, basi nenda kawalishe nini jamaa zako. Walam yaqul, Bwana Mtume kumwambia wal kafaratu wajiba fi dhimmatik. Bwana Mtume kumwambia kwamba kafara lazima yuko nayo katika dhima. La, mpo ikhwa. Kwa hiyo kuna watu sasa tunawajua, wengine ndugu zetu hawezi kufunga. Mimi hakika nina dada yangu katika dada zangu kabisa hawezi funga kabisa. Yaani hawezi, manake akifunga ataumwa karibia kufa. Huyu ampasha afanyaje? Mathalan tumesema itaamu 60, yeye mwenyewe aweza ikafika asubuhi sasa unajapo 500. Sasa huyu afanyeje? Huyu afanyeje? Yaani kidini afanyeje? La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha fattaqullaha mastata'tum. Tumeona vizuri. Kwa unaweza ukajua katika hali hizo. Hatusemi kwamba wewe utoe fatawa, lakini mtu atakuuliza sasa, umesikia mtu hana njia nyingine. Wallahi Allah tabarak wa taala kaijalia dini yetu ni dini nyepesi, na takalifu zinakwenda kwa hali za watu. Bwana Mtume sallam alisema kumwambia Imran ibn Husaini kama jasahau, swali kusimama, kama huwezi swali nini kukaa, kama huwezi kukaa swali nini, yani ala jambika sukadha. Akampa zile ahwal mpaka mwisho mtu ataashirie kwa macho. Hizi zote ni ahadithi au adilla zaonyesha kwamba hii dini wa mcha Allah kadiri unavyoweza. Ninachoweza kwamba mimi siwezi kufunga na sina uwezo wa kulisha, khalas. Sana Ramadhani fanya askari zako, soma Qur'ani kadha, utalipwa katika njia nyingine. Tumeona vizuri eh? Lakini Allah anakujua kama huwezi. Anausokuwa tena mtu hapa mwingine akacheka cheka ukaupatia, la. Sasa baina kwa baina Allah. Kwa mtu sawa, kwa sura hizi tunazitaja, kama itatokea hali hiyo mtu hakuweza itqu raqaba, sawa, hakuweza kulisha maskini, kufunga miezi miwili mfululizo maskini 60, Kulisha hali ya mwisho pia hakuweza mtu huyo, itadondoka nini? Kafara. Nadhani tutakuwa kipengele faslu hii kwa leo itakuwa sawa, itakuwa imekufa sawa, ila kuna masala sawa, kuna masala ambayo tutataka kidogo kuyaeleza. Mtu anaweza kufanya tendo la ndoa akiwa ni mukraha, yani ni mukrah. So tumeona mambo amidan dhakiran yametajwa nyuma, makusudi na kadha. Je, kwa maana aliyefanya tendo la ndoa kwa kutezwa nguvu na itampasa kafara? Kwa hiyo fuqaha, baadhi alfuqaha, ima wengi wamekwenda kwamba tendo la ndoa kulifanya halina nini, haina ikrah, kwa sababu ili mtu awe na nashat, awe active kufanya kitendo cha ndoa, lazima awe, yani awe na utulivu wa moyo wake, nafsi yake ikunjuke. Sawa? Unaweza kuwa wewe pengine waumwa au una jambo, unaweza kufikwa na jambo, mke wiki nzima ukawa mtazama mzee, kama ndo kama hivi wakati wa kutumbuana tumbuana huu, kama ndo uko ofisini ushatumbuliwa milioni 100 wadaiwa, nyumba zatakazibwe mnada, akili imekuruka, basi unaweza kukaa wiki yule mke wampita kama chizi. Sheikh Al-Uthaymeen amepinga. Sheikh Al-Uthaymeen amefanyaje? Amepinga jambo hili. Sawa? Sheikh Al-Uthaymeen amepinga. Anasema fayuqala hadha ghairu sahih لأن الإنسان إذا هدد بالقتل أو بالحبس أو ما أشبه ذلك ثم دنا من المرأة فلا يسلم من الانتشار. وكونهم يقولون هذا غير ممكن نقول بل هذا ممكن. Sheikh Al-Uthaymeen sinjaz anasema mtu anaweza akatishwa akakaza, lakini Sheikh Al-Uthaymeen anasema mtu akimkurubia mwanamke, yani anaweza, al-intishar ni dhakar, kunyanyuka ikafanya kazi, la yaslamu, yani si maana kwamba mtu 100% anaweza asifanyaje, yani isije hisia uume ukasimama, mtu anaweza. Bali Sheikh Uthaymeen anasema nahnu naqul mumkin, kwa sababu mtu anaweza kaleta hisia akamwona mwanamke alivyo. Kuna mtu saa nyingine ana miaka 30 hajaoa, hata kama katishwa na mwanamke kavua nguo yuwazi, mumkin. Sheikh Uthaymeen kwenyewe anasema ghairu mumkin, na nahnu naqul mumkin. Sawa? Naam, hii ilikuwa kutoa tanbihi kwa sababu kuna mambo amida, mtu mwingine sasa kuna maswali mfukoni tujibu. Jambo jingine, mtu kutokujua jambo ambalo linataratab au linapatikana kwa kufanya jambo fulani, je, linaweza kudondosha hukumu ya jambo hilo? Labda hamjaelewa. Mathalan, mtu akawa hajui.